Msanii wa muziki Bongo Flava Phina ameonyesha upekee na mvuto wa hali ya juu baada ya kuimba kwenye sherehe za uhuru wa Marekani zilizoandaliwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Akiwa mbele ya mabalozi, wageni wa heshima na viongozi wa taasisi mbalimbali, Phina aliimba kwa ustadi nyimbo za taifa za Marekani na Tanzania pamoja na nyimbo zake binafsi. Tukio hilo limekuwa zaidi ya burudani, limempa Phina nafasi ya kuonekana kimataifa, jambo ambalo linaongeza thamani yake kama msanii na kama brandi. Uwepo wake kwenye jukwaa la kidiplomasia unaweza kuibua fursa muhimu za kibiashara. Kwa mujibu wa wachambuzi wa burudani, tukio hili linaweza kuwa mwanzo wa mlolongo wa mafanikio ya kimataifa kwa Phina, ikiwa timu yake italiweka tukio hili katika muktadha sahihi wa kisoko na mahusiano ya kibiashara. Tumemtafuta Phina ili aweze kuzungumzia hili la yeye kuimba kwenye sherehe za uhuru wa Marekani zilizoandaliwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Cha kwanza, Phina, unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka ukaalikwa kuimba kwenye sherehe za uhuru wa Marekani nchini Tanzania?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata kwa ajili ya kuperform at the US National Day, 4th of July, na ni siku yao ya uhuru, siku yao ya independence. So niseme nimeweza kupata hii nafasi kwa sababu pia nilikuwa nikialikwa kwenye balozi tofauti tofauti na nikikutana na watu tofauti tofauti, including watu wa kutoka ubalozi wa Marekani. So shout out to my girl Salma, shout out to Don, Haiti kwa kuweza kunipatia nafasi kama hii, kwa sababu niliweza kuwapatia CV yangu, nikawaonyesha kazi ninazofanya na nini. Nafikiri they were into it na wakapenda, na they gave me a platform so that I can be able to perform the national anthem pamoja na national anthem ya Tanzania. Nafikiri hicho ndo ambacho it was such a great honor niseme tu, na ni kitu kikubwa sana kwenye career yangu ya muziki.
Kila jambo linakuwa na hisia zake. Unaweza kutuambia ni hisia gani ambazo ulizipata mara ya kwanza ulipoambiwa utapanda jukwaa hilo maalum la kidiplomasia?
Oh, honestly nilikuwa very nervous na oh, I was nervous mpaka siku ya jana ambayo nimeweza kupanda kwenye hilo jukwaa. Nimejiandaa zaidi ya mwezi mmoja. Na nimeweza hata national anthem yao kidogo, unajua ni kati ya national anthems ambazo ni ngumu kweli. Kwa hiyo nimeweza kujiandaa vilivyo zaidi ya mwezi mmoja na I was really nervous, lakini nilikuwa very excited kwa sababu unajua ile ni jukwaa kubwa la kidiplomasia, mabalozi wengi wamekuja pale, watu wakubwa wamekuja pale. Yeah, so I was really nervous, lakini I was very excited na nashukuru Mungu kwamba mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na nilichokifanya kilikuwa very very appreciated na watu wote waliofika pale. Yani ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Wageni mbalimbali maalum walikuwa pale, VIPs walikuwepo katika tukio hilo. Walikuacha labda na maneno fulani special ya hisia yaliyogusa moyo wako, na unaweza kutueleza hapa pia?
Hao wageni ambao ni VIPs ambao waliweza kuacha alama in my heart wakati baada ya performance ambao niliweza kufanya. Nianze na kaimu balozi wa Marekani Andrew Lantes na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mahmoud Thabit Kombo ambao walikuwa mbele kabisa pale. Kwa hiyo waliweza kunipatia pongezi zangu nyingi sana wakati nimemaliza kufanya hiyo, lakini vile vile niliweza kukutana na other US diplomats ambao walikuwepo pale, military attaches pamoja na watu tofauti tofauti, ministers, na vile vile wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo nilipata pongezi zangu nyingi sana kutoka kwa watu kama hao. Kwa hiyo for me it was really really like a grand thing niseme, ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Ni kwa kiwango gani wewe unaona tukio hili limekuheshimisha na kukuongezea thamani kama msanii wa Tanzania na Afrika Mashariki?
Naweza kusema ni kiwango kikubwa sana sana kwa sababu nafikiri mimi ni msanii wa kwanza kuweza kupata hiyo nafasi ya kuperform katika ubalozi wa Marekani na kuweza kuimba nyimbo yao ya taifa. Yeah, nafikiri msanii wa kwanza Tanzania hapa kuweza kufanya hivyo, lakini nashukuru pia imeweza kuongeza kitu kikubwa sana katika career yangu ya muziki. Unajua Wasanii pia tunaonekana ni watu ambao tunafanya tu secular music na vitu kama hivyo, lakini kuongeza hiyo katika CV yangu kwamba hizi diplomatic events pia sisi tuna uwezo wa kufanya na kuweza kudeliver kwa asilimia kubwa na viwango ambavyo watu hawatarajii au hawategemei kawaida kawaida. So nafikiri niseme tu kwamba imeniongezea kitu kikubwa sana katika CV yangu kama msanii katika industry yetu hii ya Tanzania, na nimeshukuru sana kwa sababu nimeweza kuiwakilisha nchi yangu vizuri kabisa.
Ni kitu gani kipya umejifunza kutokana na kushiriki kwenye tukio la hadhi kama hiyo, iwe ni kisanaa, kimaadili au kimasoko, kwa vile ambavyo wewe umepokea?
Vipo vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kusema kweli kisanaa. Zaidi ni delivery ya live performance, na ukizingatia kwamba nilikuwa na kazi ya ku deliver the national anthem ambayo nimeweza kuipractice kitambo kidogo, na ni nyimbo fulani kidogo ni ngumu kidogo kwenye swala la techniques za uimbaji, lakini nashukuru Mungu nimeweza kudeliver na watu waliweza kufurahi sana. Kimaadili pia ni obviously ni event kubwa yenye caliber fulani ambayo ukiniangalia hapo unaniona kabisa nimeendana kabisa na the whole theme ya 4th of July US National Day. Yeah, nafikiri kimasoko pia imeongeza CV kama nilivyosema kwenye sanaa yangu ya muziki. So basically naweza kusema hivyo.
Kushiriki kwako kwenye tukio hili kumegusa vipi mtazamo wako kuhusu hadhi ya muziki wa Tanzania kimataifa?
Naweza kusema kwamba hali ya muziki wetu wa Tanzania kimataifa tuko vizuri, kwa sababu sikuweza kujielezea sana, kwa sababu hata kama ukiangalia watu ambao wameweza kuattend event kama hiyo ni watu ambao wapo zaidi kwenye siasa na vitu kama hivyo, lakini muziki wetu wanaufuatilia, wanajua wasanii wa Tanzania, wanajua, wanapenda muziki wa Tanzania na wanasikiliza pia. Kwa hiyo nafikiri niseme kwamba tuko vizuri.
Baada ya kushiriki kwenye tukio hili la kidiplomasia, kuna jambo lolote ambalo limekugusa kiasi cha kutaka labda kubadilisha au kuboresha kwenye sanaa yako ama namna ambavyo unajiwasilisha sasa?
Baada ya kushiriki kwenye tukio kubwa kama hili la kidiplomasia la kuweza kuperform at the US National Day ama siku ya uhuru wa Marekani, nimeweza kujifunza vitu vingi sana sana. Nimejifunza vitu vingi sana na kuna vitu vingi sana vya kuboresha katika sanaa yangu na kuongeza, ili mradi kuweza kuelevate, naelewa. Kwa hiyo obviously nimejifunza vitu vingi na lazima vitu vingi, kuna vingi ambavyo nitabadilisha na nitaongeza zaidi na vingine nitapunguza, ili mradi niendelee kuelevate, kwa sababu lengo kubwa ni kuendelea kuelevate.
Je, tukio hili limekupa msukumo wowote wa kuanza kushiriki katika shughuli za kijamii, kidiplomasia au kuwa balozi wa utamaduni wa Kitanzania?
Niseme tukio hili limekuwa kubwa sana na limeamsha vitu vingi sana ndani yangu. Kwa hiyo msukumo upo sana wa kushiriki kwenye masuala zaidi ya kidiplomasia, ya kijamii, unajua kugusa jamii yangu sana, wanawake, watoto. Yeah, kwa sababu pia nimeweza kushiriki kwenye program ya vijana ya UNFPA at some point. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kama mwendelezo ama kinaleta msisimko fulani wa mwendelezo in my life and in my career. Lakini vile vile obviously mimi ni balozi mkubwa wa Tanzania kwa sababu hata lugha yetu wenyewe tunaitumia pale, na vile vile kuendelea kuisukuma zaidi waweze kuendelea kujifunza na kuijua katika namna ambavyo tunajibeba ama ninajibeba kuweza kuendelea kurepresent Tanzania katika upande huo wa tamaduni zetu. So yeah, kwa kweli msukumo upo na nafikiri tutaendelea kufanyia kazi.
Tunajua una track yako mpya ya Rehab, unaweza kutueleza umetumiaje tukio hili kufikisha ngoma hiyo mbali zaidi kupitia jukwaa hili la kidiplomasia?
Niseme tukio kama hili limenipatia nafasi kubwa ya kuweza kuconnect na watu tofauti tofauti. Wameweza kujua mziki wangu, wameweza kunifuatilia na kunisupport katika digital platforms ambako ndio kazi zangu nyingi zipo. Kwa hiyo definitely nimeweza kupata hizo connections na nimeongeza fan base, especially ya watu kutoka upande huu wa kidiplomasia. Kwa hiyo nimeitumia hiyo nafasi vizuri na kuweza kuongeza mashabiki na watu ambao wananisupport for real katika kazi zangu za muziki.
Ebana, huyo ni Phina, umemsikia kwa undani kabisa akizungumza kuhusiana na yeye kupata nafasi ya kuimba kwenye sherehe za uhuru wa Marekani zilizoandaliwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, akiwa mbele ya mabalozi, wageni wa heshima na viongozi wa taasisi mbalimbali. Wewe kwako una maoni gani kwa hichi ambacho amekifanya Phina? Dropisha komenti yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti. Ni cheki Instagram kwa jina la SadiTZ_official. Credit kwake Enki Franki kusababisha hili kutokea.